Sijui hata nfanyeje, sijui hata nfanye nini mi, maana hata siamini. No, oh. Nalikula kiapo kungoje, ila bado haingii akilini.
Yes, alright. Kama ulivyoona kipande cha video hapo kikimwonyesha mkongwe kutokea katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Rehema Chalamila maarufu kama Ray C akisikiliza wimbo wa Ibra kutokea Konde Music Worldwide. Na by the way, kikubwa ambacho kimesababisha watu wakazungumza zaidi kuhusiana na Ray C sio wimbo wa Ibra tu, by the way, caption ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiambatana na kipande hicho cha video. Ray C ameandika na nukuu, tangazo, nataka kuolewa na Uchebe, akamtag Shilole na akaweka emoji fulani hivi kama nne. Na by the way, post yake hii imeibua pia hisia za watu wengi na comment zikawa nyingi zaidi na zaidi. Hii ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Shilole pamoja na aliyekuwa mume wake Uchebe. Sote tunatambua kwamba ilifikia muda Shilole akaamua kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ndoa yake na Uchebe, ya kwamba alikuwa anapigwa na ikafikia hatua mpaka kuposti picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa amevimba uso na mambo mengine kama hayo. Baada ya hapo kila mmoja akawa amepita hivi na maisha yake. Uchebe akawa anaendelea na mambo yake ya garage, lakini baadaye akaonekana kuwa karibu sana na WCB Wasafi, na baada ya muda pia tukaona kwamba ametangazwa kama mmoja kati ya staff wa Wasafi akiwa ameajiriwa kwenye kitengo cha kushughulikia magari ya Wasafi na kuhakikisha kwamba gari zote za Wasafi zinakuwa standard na smart na issue nyingine kama hizo kupitia Uchebe Auto Spare. Baada ya hapo tukaona party la Diamond pamoja na Uchebe kwenye yachi, akawa ameposti picha mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram huku akiposti vijembe kwenda kwa Shilole, na hii ni baada ya Shilole pia kuzungumza kusema kwamba alikuwa anamsaidia kwenye mambo mengi, lakini sasa baada ya yeye kupata deal kutokea kwa Mondi pale akawa na vijembe vingi man, umeona eh? Sasa baada ya hapo vijembe viliendelea na mpaka sasa hivi vijembe bado vinaendelea katika ukurasa wa Instagram wa Uchebe pamoja na Shilole. Na posti ya mwisho Uchebe ameposti akiwa anapiga chuma au yupo gym, na by the way akaandika, naomba msinifananishe na vimbaumbao, I am a gentleman, akaweka emoji za kutosha hapo. By the way, hili linaonekana ni dongo moja kwa moja linaenda kwa Shilole kutokana na jana Shilole pia kuposti video wakiwa garden nini kwenye sehemu moja hivi tulivu na mpiga picha wake ambaye inasemekana kwamba sasa hivi ndo anatoka na Shilole na issue nyingine kama hizo. Yule jamani mwembamba kama unavyomuona hapo kwenye picha. Sasa kwa dongo hili la kupiga chuma huku kwa Uchebe inaonyesha kwamba linaenda moja kwa moja kwa Shilole. By the way, inaonekana kwamba Uchebe anafuatilia kuhusiana na swala zima la ndoa kati yake yeye pamoja na mpenzi wake mpya ambaye ni Agnes. Sasa wakati hayo yakiendelea na vijembe vya Uchebe katika ukurasa wake wa Instagram, nilipita pia katika ukurasa wa Instagram wa Shilole kuangalia ni kipi ambacho ameweka kuhusiana na hili ambalo linaendelea la vyuma. Posti ya mwisho ya Shilole ni video ambayo inamuonyesha akizungumza, na by the way simzungumzie sana, hebu tusikilize hapa.
Hello. Nataka niwaambie kitu kimoja, wapenzi wangu, ya kwamba tunaishi mara moja, tunatakiwa tufurahi. Usikubali mtu akupangie maisha yako, kwa sababu hata pesa unayoitafuta ni kwa nguvu zako mwenyewe. Yaani, kwa nini ukubali mtu akupangie maisha? Eti kwamba unatakiwa uwe na mtu fulani, usiwe na mtu fulani. Yaani, why? Wakati una struggle kwenye maisha hayo, kuna mtu alikupangia kwamba usistruggle hivi, struggle namna ile. Guys, hebu tuache maisha namna hiyo. Jaribu kutafuta amani yako ya moyo, ipate, uwe na furaha, uenjoy maisha. Yaani usipokubali ya kwamba wewe ni nani na unataka kufanya nini, kwa kweli utaferi kwa kuwafurahisha walimwengu. Mi ndo siwezi kuishi maisha namna hiyo, naishi maisha yangu ninavyotaka. Yaani the way ninavyo hustle kutafuta pesa ndo the way ambavyo natakiwa kuishi, kuenjoy maisha. Nawapenda sana.
Of course, Kupitia video hiyo pia watu wengi wanaona ya kwamba amemjibu Uchebe na mambo mengine kama hayo. Kipi ambacho kitaendelea kati ya Uchebe pamoja na SHILOLE? Basi yote nitakuletea hapa hapa kupitia Eugen_TZ. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya mfululizo wa more detail na more information kupitia Eugen_TZ. Mimi naitwa Eugene Peter.